Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya watu milioni 100 duniani kote huathirika kifedha kutokana na kulipia huduma za matibabu.
Unaangalia tu chenye kinaweza uzwa ni na matibabu, naangalia tu the environment yenyewe. Kuna kitu kabisa.
Zaidi ya watu 100 wamepoteza maisha kutokana na kimbunga Matthew ambacho kimepiga Haiti na kinaelekea sasa Marekani. Rais wa Zimbabwe asema anapanga kulegeza sheria zinazowabeba raia weusi katika swala la uwekezaji. Katika habari za michezo usiku huu, ushauri kwa bondia Fury. Shirikisho la ndondi duniani la mshauri bondia huyu kupumzika kwa muda kufuatia kusema anatumia cocaine. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Shirika la Afya Duniani linakadiria kuwa watu milioni 100 hufilisika kila mwaka duniani kote kwa kulipia matibabu. Na hii ni kutokana na idadi ya magonjwa katika nchi zinazoendelea. Hali ni mbaya zaidi na watu wengi wanaathirika katika nchi hizo. Hii ndio sababu kumekuwa na jitihada nyingi za kuanzisha na kuimarisha bima ya afya. Mawaziri wa afya wa nchi kadhaa barani Afrika wanakutana na viongozi wa sekta za biashara hii leo mjini Nairobi kutathmini njia za kufikia lengo hilo na kuimarisha afya. Mwandishi wetu wa masuala ya afya wa BBC Ann Soi anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Rita Kio anamtayarishia binamu yake Edgar chakula. Edgar hajaweza kumeza chakula tangu alipopata saratani ya koromeo. Kwa hivyo, Rita husaga chakula chake na kisha kumlisha moja kwa moja kupitia mrija uliowekwa tumboni mwake. Rita amejitolea kumtunza binamuye hadi atakapopona. Edgar anaamini angali hai kwa sababu ya usaidizi kama huu na bima ya afya ya kitaifa.
Hawana kabisa juu unaangalia tu chenye kinaweza uzwa ni na matibabu, naangalia tu the environment yenyewe. Kuna kitu kabisa. Kuna kitu inaweza toto hiyo lakini nipate matibabu perfect. Saa tu tunge mchango hivi na tuishie mahali. Hiyo iishe, mambo ya matibabu iishe na iendelee tu na kuwa worse. Iendelee tu na kuzidi.
Anapata matibabu ya hali ya juu katika hospitali ya kibinafsi ya Nairobi, mojawapo ya vituo vya juu zaidi vya afya nchini Kenya. Matibabu yake yanagharimu dola 5,000 za Marekani. Ingekuwa bei rahisi zaidi iwapo angepata huduma hii katika hospitali ya umma, lakini angelazimika kupiga foleni na kukaa hata miezi akingoja zamu yake kufika.
Hatuwezi kusema hii lazima ifanyike ndio hii ifanyike. Lazima ziende pamoja. Lazima ziende pamoja. Sasa najua bima lazima iwe iko, lazima watu wapate. Pia hospitali pia lazima iwe na dawa.
Wengi wa wafanyikazi katika nchi ambazo zinaendelea kama vile Kenya wako katika sekta ya kufanya biashara ndogo ndogo, na hivyo mapato yao ni ya chini. Kwa hivyo wengi hawajajiunga na bima za kitaifa za afya. Hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali ya Kenya imekuwa ikiwasajili wanachama wapya, hususan watu wasiokuwa na mapato ya juu vijijini na katika miji midogo. Kila anayejiunga na mpango wao analipa dola 5 kila mwezi kugharimia malipo ya matibabu ya jamii yake yote. Bima hiyo sasa inalipia matibabu ya saratani katika hospitali za kibinafsi. Hivyo basi, wagonjwa watapata huduma za hali ya juu. Lakini ili kuhakikisha jamii nzima imefaidika, hospitali za umma pia sharti ziimarishwe. Ann Soi, BBC, Nairobi.
Namna sasa tuungane na Dr. Frank Vincent Lekei ambaye ni mtaalamu wa masuala ya bima ya afya akiwa nchini Tanzania. Karibu sana Dokta. Labda kwa kwanza, mpango wa kugharamia afya ya jamii unaosimamiwa na serikali unawezekana kweli katika nchi zetu za Afrika?
Nashukuru sana. Nashukuru sana Salum Kikeke. Ni kwamba huu mpango unawezekana, na kama nchi zote za Afrika zingefuata mpango huu na kujifunza kwa Tanzania inawezekana.
Niseme tu serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kupitia Wizara ya Afya na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wamejipanga kuweka sheria ambayo italeta mwelekeo kufikia universal health coverage, bima ya afya kwa wananchi wote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bima ya afya NHIF pamoja na CHF wanahudumia asilimia karibu 27, 28 ya Watanzania wote, lakini kwa mwelekeo wa awamu hii na jinsi ambavyo wamejipanga wanaweza kuwafikia wananchi wote kuweza kufikia wote kupata bima ya afya.
Lakini Dr. Lekei, tumeona taarifa hiyo kutoka kwa Ansoi. Nchi kama Kenya kuna watu ambao haiwagusi na huo ni mtazamo pengine kwa nchi nyingi za Afrika.
Kwa Tanzania kwa sasa hivi inawagusa watu wote. Ni kwamba wigo umefunguliwa. Kuna bima ya afya ya jamii ambapo kila halmashauri ambapo Tanzania ipo, na kuna mfuko wa taifa bima ya afya ambao unahudumia wale ambao wako kwenye ajira na ambao hawako kwenye ajira. Kwa hiyo sasa hivi mtu yoyote yuko huru kujiunga na mifuko hii kuweza kuhudumiwa. Tuelewe kwamba ndugu yangu Kikeke, matibabu ni ghali na hata uhali wake ulivyo mkubwa, bila bima ya afya kuwatibu watu wote haitawezekana. Kwa hiyo kwa sisi wa Tanzania tumeweka mfumo, na kwa serikali hii na sheria itapitishwa ili kama sera iwepo ya nchi yetu kwamba Wanatanzania wote watahusika na bima ya afya. Tuvute subira kidogo tu, waziri wa afya atapeleka hiyo hoja bungeni, itapitishwa kwa sheria na wananchi wote wa Tanzania wataweza kuorodheshwa katika bima ya afya.
Dr. Lekei, lakini ukitizama bima hizi za afya katika nchi nyingi, uzoefu ni kwamba ni magonjwa ya kawaida haya ambayo yanatibiwa na bima hii, lakini inapofika kwenye magonjwa makubwa ambayo yana umuhimu zaidi, kwa mfano saratani, bima inakuwa kidogo haisaidii.
Kwa Tanzania sio kweli. Tanzania mfumo wa NHIF unakava magonjwa yote yanayopatikana hapa nchini, ambapo inajumuisha saratani, kusafisha figo, wagonjwa waliobadilishiwa figo, immunosuppressants, pamoja na operations za moyo, zote ziko covered na mfuko wa taifa bima ya afya. Naomba nikueleze ndugu yangu Kikeke, kwa Tanzania NHIF na hata hao wengine kwa nchi zetu za Afrika wanakuja kujifunza huku, tumefikia huko. Tumefika huko kwa sababu tumejipanga vizuri, wataalamu wapo, na kwa sasa hivi ambapo hiyo sheria ikipitishwa kwamba mifuko ya afya ya jamii iwe ni lazima kwa watu wote walioko kijijini na wa mjini kwenye mifuko ambayo inaitwa TIKA, kijijini inaitwa CHF. Kwa kweli tutafika kwenye lengo ambalo serikali hii ya awamu ya tano imeamua kuhakikisha kwamba Watanzania wote.
Naam, nashukuru sana Dr. Lekei, na naona mawasiliano yamekatika hapo. Dr. Lekei, tunashukuru sana, mtaalamu wa bima ya afya, tumemsimamisha, alikuwa akiendesha gari akirejea nyumbani kwake. Kumbuka ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii ya bima ya afya ambayo umeiona, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria, Staffan de Mistura, kwa hisia nyingi ametoa wito wa kutaka hali ya kurusha mabomu mashariki mwa Aleppo ikomeshwe. Amesema historia itazihukumu Moscow na Damascus ikiwa wataendelea kuangamiza mji huo kwa kisingizio cha kuangamiza wapiganaji wa jihadi 900. Mamlaka za serikali nchini Tanzania zimetaka uchunguzi kamili kufanyika kufuatia video kujitokeza na ambayo inaonyesha mwalimu akimpiga mwanafunzi. Mkuu wa shule hiyo iliyopo mjini Mbeya amesimamishwa kazi. Katika video hiyo fupi na ambayo imesambaa mno katika mitandao ya kijamii, watu kadhaa wanamwangusha mvulana huyo chini kwa mateke na makofi. Adhabu ya kupiga wanafunzi ni kinyume cha sheria nchini Tanzania. Mjumbe mmoja kutoka Uingereza katika bunge la Ulaya anaendelea kupata nafuu katika hospitali moja mjini Strasbourg baada ya tukio la kupigana ngumi katika mkutano na wenzao kutoka Uingereza wa chama cha UKIP. Stephen Wolf ameelezea sasa anaweza kutabasamu na anajihisi kuwa mchangamfu zaidi, lakini hakugusia juu ya tukio hilo ambalo inasemekana alijigonga kichwani.
Naam, kimbunga Matthew kufikia sasa kimesababisha zaidi ya vifo vya watu 100 na kuathiri vibaya maeneo ya Haiti. Maelfu ya watu wameachwa wakisafisha na kuondoa vifusi kufuatia uharibifu mkubwa baada ya miti kuangushwa na nyumba kubomoka. Nchini Cuba uharibifu haukuwa mkubwa mno, lakini watu huenda wakawa na matatizo kwa miezi, kwani nyumba nyingi zimeharibiwa. Kwa upande wa Bahamas, usafiri wote wa anga na baharini umesitishwa. Katika jimbo la Florida, Marekani, watu wamekuwa wakijiandaa na kujiweka tayari kwa kuweka kinga ya magunia ya mchanga na mamilioni wakihama maeneo yao. Lakini tukirudi Haiti, familia nyingi zinaishi katika makao ya muda huku mashirika ya misaada yakijitahidi kadri ya uwezo wao. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Majanga inaelekea sasa yamekuwa ni jambo la kawaida kwa watu wa Haiti. Walionusurika kimbunga Matthew wakifunga safari hii hatari kwa kwenda kwa miguu wakivuka mto. Safari ambayo siku chache zilizopita wangelitumia gari. Daraja inayounganisha barabara kuu kuelekea mjini na jamii ambazo zimeathiriwa zaidi kusini mwa nchi hii ikiwa imesombwa na maji. Mji huu sasa umegawanywa katika nusu mbili na kutatiza shughuli za misaada. Nyumba zimejaa maji kutokana na mvua kubwa na kuharibiwa na upepo wenye kasi ya kilomita 220 kwa saa. Hawa ni wale wasiokuwa na makao, watoto ambao inaelekea siku zao za usoni mara kwa mara huharibiwa na majanga. Kitovu cha tetemeko la ardhi mwaka 2010 ni mwendo mfupi kutoka hapa, lakini kuna hisia hawastahili kuteseka hivi.
Tout ale nan dlo nèt, nèt, nèt. Yo te kontan kòmanse al lekòl.
Watoto ndio kwanza wameanza shule na mavazi yao mapya yamesombwa na maji.
Bon, kounye a m pa konn kòman y ap fè pou y al lekòl kounye a, paske tout afè yo pèdi nèt.
Watoto hawa waliokolewa kutoka jamii za pwani kabla ya kimbunga kutokea na kupewa hifadhi katika mji mkuu. Sasa wamekwama, hawajui ni lini wataweza kurudi nyumbani na watayapata makao yao katika hali gani wakifika. Huku athari za kimbunga zikielekea Marekani, mipango ya dharura ya hali ya juu inafanyika. Lakini hapa katika nchi maskini ya dunia ya tatu, uharibifu mkubwa umefanywa na kimbunga Matthew na nchi ikiendelea kujitahidi. Alex Mureithi, BBC.
Naam, kumbuka matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Shirika la Afya Duniani linakadiria kuwa watu wapatao milioni 100 wanalazimika kuwa masikini kila mwaka kwa sababu ya kulipia matibabu. Picha zaidi zimepatikana za tafrani iliyosababishwa na kimbunga Matthew kaskazini magharibi mwa Haiti. Rais Robert Mugabe wa Zimbabwe anafungua kikao kipya cha bunge mjini Harare. Ajenda kuu ni mswada wa uhalifu wa mitandao kwa kile serikali inasema mitandao ya kijamii inatumiwa vibaya kuteteresha udhabiti, hasa kutokana na misururu ya maandamano iliyopangwa kupitia Twitter na Facebook. Wakati huu ambapo uchumi unaelekea kuporomoka kabisa, waandamanaji wanataka mabadiliko ya kiuchumi na kukomeshwa ufisadi serikalini. Mariam Omar anatuarifu zaidi.
Uchumi wa Zimbabwe unayumba. Nchi hii ina upungufu mkubwa wa pesa. Hata shughuli nyepesi ya kuchukua pesa kutoka benki inachukua muda mrefu sana. Inakisiwa kuwa asilimia 85 ya idadi ya watu nchini humo hawana ajira. Wachuuzi hawa wa Harare hulala mitaani ili kulinda maeneo yao ya kazi na pia hawana pesa za nauli kurudi nyumbani. Lakini kwa mamilioni, maisha ya Zimbabwe ni magumu mno. Kuhusu suala la mipaka, hawa vijana wamevuka mto Limpopo na kuingia Afrika Kusini kinyume na sheria kutafuta kazi. Inakisiwa kuwa kati ya raia milioni 3 hadi milioni 6 wa Zimbabwe wanaishi Afrika Kusini kwa sasa.
The people struggle too much in Zimbabwe side.
Watu wanateseka sana upande wa Zimbabwe, hakuna kazi, na sasa raia wa nchi hiyo wanatupiga.
No job, no what, no. And now the people they
Umaskini huu umeonyesha kuwaleta pamoja watu wengi wanaotaka marekebisho ya masuala ya uchumi na vilevile kukomeshwa kwa ufisadi serikalini.
The economy is not functioning.
Uchumi umedorora, watu wanapoteza ajira kwa kuwa hakuna wanunuzi.
People are losing jobs. There is no purchasing power. So if you're selling goods in manufacturing, you stop manufacturing because nobody is buying your goods.
Kwa hiyo ikiwa unauza bidhaa unazounda, unawacha kuziunda kwa kuwa hakuna mtu anazinunua.
So it's a downward spiral.
Kwa hiyo mambo yote yanaporomoka.
Kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya muongo mmoja, raia wa Zimbabwe wameandamana kuonyesha ghadhabu zao.
Na wanaoonekana kuwa na msimamo mkali wa kujieleza huwa wanakabiliwa vilivyo. Mtu huyu ameiambia BBC alipopigwa shoki za umeme alikaa pale kiasi cha kufa.
Walinipiga shock za umeme kwa muda mrefu mfululizo hadi mwili wangu wote ukafa ganzi. Walinirusha kando ya barabara na kisha kuondoka na gari lao.
Ana umri wa miaka 92 na amekuwa madarakani kwa miaka 36. Rais Mugabe amekataa kuwasikiza wanaotaka mabadiliko. Maandamano ya kuipinga serikali yanaonekana kuwa huenda yakaendelea kabla ya uchaguzi wa mwaka 2018 ambapo Rais Mugabe anataka kugombea tena muhula wa 8 madarakani. Kwa sasa raia wa Zimbabwe watahangaika kwa kila njia ya kujikimu kimaisha licha ya kudorora kwa uchumi nchini mwao. Mariam Omar, BBC.
Naam, ilikuwa ikitumika sana na watu maarufu Hollywood. Sasa maelfu ya watu wa kawaida kabisa wanafanyiwa upasuaji wa kubadili maumbile kila mwaka. Lakini kutokana na makampuni mengi kufanya biashara na kutangaza upasuaji huo, chuo cha madaktari wenye utaalamu wa upasuaji kinazindua kampeni mpya hapa Uingereza ikiwaonya watu hatari za kupasuliwa na madaktari wasio na sifa. Dayo Yusuf ana maelezo zaidi.
I had a hooded upper eyelid.
Macho yangu yalikuwa kama yanajifunika.
The skin folds came down onto my eyelash line.
Sehemu ya ngozi ilishuka kwenye kope zangu.
Don aliamini kibandiko cha macho kiliharibu mwonekano wake na kuathiri maisha yake, lakini upasuaji wa kubadili uso umekuwa na athari kubwa zaidi.
Lower eyelid surgery. I've had too much skin removed from my lower eyelids, which means that my upper eyelids have nothing to it.
Nimetolewa ngozi nyingi sana chini ya macho kiasi kwamba kibandiko cha juu ya macho yangu hayawezi kukutana.
I'm now left with a condition called lagophthalmos, which is the inability to close your eyes when you sleep.
Sasa nashindwa hata kufunga macho ninapolala.
My life is basically ruled by an alarm on my phone that goes off every 2 hours, put eye drops in, take my left eye closed when I go to bed, put an eye gel in, and that is how I live my life.
Maisha yangu kwa ujumla yanaongozwa na mlio wa simu unaolia kila baada ya saa 2. Naweka dawa ya macho na kisha naweka utepe jicho langu la kushoto nikienda kulala. Haya ndiyo maisha yangu.
This is me while I've still got my...
Don amesema hapakuwa na taarifa za kutosha kuhusu daktari aliyefanya upasuaji.
This is me asleep.
Alisema hatari iliyokuwepo haikuelezwa vizuri.
I'm as angry today as I was 4 years ago.
Nina hasira leo kama nilivyokuwa miaka 4.
I have counselling, I have anxiety.
Napata ushauri nasaha, ila wakikosea, hakikisha unapata nafuu kwa sababu una mpambano mzito mbele yako.
If it goes wrong, you better make sure that you get better because you've got one hell of a fight on your hands.
Chama cha madaktari kimezindua wavuti hii. Imedhamiria kutoa ushauri kiasi kwa wanaotaka kubadili sehemu za maumbile yao.
Some of the people who are carrying out the surgery are not really particularly well qualified.
Baadhi ya watu wanaofanya upasuaji hawana sifa hizo. Kwa sasa kila daktari, muhimu tu awe daktari, anafanya upasuaji.
At the moment, any doctor, as long as they're qualified as a doctor, can actually perform cosmetic surgery.
Nadhani ni muhimu tuwape wagonjwa taarifa sahihi na hatari ya upasuaji huo na kuwatambulisha madaktari halisi wa upasuaji.
We think it's important that we identify for patients the correct.
Wavuti hiyo haizingatii upasuaji mdogo kwa kutumia sindano na kadhalika.
This information can make a huge difference in the decisions patients are making at the same time.
Taarifa hii inaweza kuleta tofauti kubwa katika maamuzi yatakayofanywa na wagonjwa.
Matumaini ni kuwa wale wanaofikiria kufanya hilo watajua athari zake kabla ya kuamua.
It's a completely different way of approaching expenses. We cover the cost of surgery.
Dayo Yusuf, BBC.
Naam, katika habari za michezo baadaye kidogo, timu za kulipwa zatakiwa kwenda taratibu na vipaji vichanga ili kuepuka kuwatumikisha watoto wadogo katika soka. Hii ni kufuatia kuwika kwa kijana huyu. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu. Hii ni BBC. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Bingwa wa uzani wa juu duniani Tyson Fury amepewa ushauri wa kupumzika kidogo kutoka ulingoni na kujipanga upya. Hii inafuatia taarifa za wiki hii kutoka kwake akisema aliwahi kutumia dawa za kulevya aina ya cocaine ili kukabiliana na msongo wa mawazo. Akizungumzia kuhusu tatizo la afya ya akili analokabiliana nalo, Fury amesema ni vigumu sana na hulazimika kunywa pombe kupindukia ili apoteze mawazo. Rais wa shirikisho la kimataifa la ndondi Daryl Peoples ameiambia BBC kuwa Tyson anahitaji msaada wa haraka. Timu ya taifa ya Tunisia imekuwa ikifanya mazoezi kabla ya mchezo wake dhidi ya Guinea wa kufuzu kucheza kombe la dunia. Timu hizi zitakutana siku ya Jumapili mjini Monastir nchini Tunisia. Tunisia wamefuzu kucheza mara 4 kucheza kombe la dunia, lakini hivi karibuni wamekuwa wakisuasua baada ya kutofuzu Afrika Kusini, utakumbuka mwaka 2010 na pia Brazil mwaka 2014. Lakini kizazi kipya kikiwa na vipaji vipya kinataka kurejesha siku za shangwe kwa kufuzu pia kucheza kombe la dunia mara ya 5. Kocha wa Tunisia ambaye anaifundisha timu hiyo kwa mara ya pili amesema kikosi chake kinajitahidi kufuzu kwenda Urusi.
Naam, na sasa ni kuonyeshe Kinda Karamoko Dembele mwenye umri wa miaka 13 ambaye amevutia wengi kwa uchezaji wake wa soka. Lakini sasa huyu hapa kinda mwenyewe bwana mdogo. Kamishna wa watoto wa Scotland ametaka kuwepo na utaratibu wa kuzuia utumikishaji wa watoto unaofanywa na vilabu vya kulipwa. Kamishna huyo Tam Bailey amesema ule utaratibu wa kuwasubiri watoto wapevuke hautumiki tena. Matamshi hayo yamekuja baada ya kinda huyu kuchezeshwa katika kikosi cha vijana chini ya miaka 20 cha klabu ya Celtic. Kampuni moja ya kamari pia imelazimika kuomba radhi baada ya kuweka dau la kutabiri hatma ya mtoto huyu. Dembele ambaye wazazi wake ni kutoka Ivory Coast alizaliwa mwaka 2003 hapa London na kujiunga na Celtic mwaka 2013. Ameharakishwa kucheza kiasi cha kucheza mechi akiwa na wachezaji waliomzidi hadi miaka 7. Na shirika la kupambana na dawa zilizopigwa marufuku duniani katika michezo WADA limesema wadukuzi waliotoa taarifa za kitabibu kwa wachezaji mashuhuri duniani huenda walibadili baadhi ya ukweli wa nyaraka hizo. Kundi linalojiita Fancy Bears lilionyesha kupitia tovuti yake baadhi ya taarifa zilizoibwa kutoka WADA kwa madai kuwa linataka kuonesha kiwango cha matumizi ya dawa katika michezo, lakini uchunguzi uliofanywa na WADA umegundua kuwa taarifa zilizowekwa wazi na kundi la Fancy Bears hazishabihiani na takwimu halisi za WADA. Wanamichezo wa kama vile Serena Williams na bingwa wa Olimpiki Mo Farah ni miongoni mwa wanamichezo ambao taarifa zao zilianikwa kwenye mtandao. Taarifa nyingi hizo zinaonyesha wanamichezo ambao walipewa ruhusa ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku ili kutibu magonjwa halisi waliokuwa nayo. Mwisho wa habari za michezo, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia Facebook na ni kuhusiana na bima ya afya. Ujumbe wa kwanza unatoka kwa nani? Huyu ni Taufik Khalifa Munisi kutoka Dar es Salaam, anasema watu wasio na bima wanapata tabu sana kulipia huduma za afya, hasa kununua dawa na kulipia vipimo. Pia wananchi huwa wanapuuzia wakiambiwa wakakate bima, wanaona kama hawataugua maisha yao yote. Na Naicha Damiano wa Manyara anasema bima ya afya inasaidia sana kwa matibabu ya magonjwa mbalimbali. Anasema imemsaidia sana yeye na mjomba wake vile vile. John S Mgejwa kumradhi wa Ilemela Mwanza anasema afya ni uhai, lakini kwa Afrika ni kizungumkuti. Ukiwa na bima ya afya ukienda kupima utaambiwa hapa hizo dawa hatuna, nenda sehemu fulani, au unaweza kuambiwa gharama ya kutibu ugonjwa ni kubwa sana. Naam, tuendeleze mjadala katika Facebook. Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari tu ni kwamba shirika la afya duniani linakadiria kuwa watu milioni 100 wanalazimika kuwa maskini kila mwaka kwa sababu wana ya kulipia gharama za matibabu. Naam, na hatimaye msichana mmoja nchini Australia alikuwa akipita karibu na mto Mtizame akiwa na mbwa wake, na mara mamba akaanza kumnyatia Mtizame mamba. Kitu kilichotokea hapo baadaye, tizama kitakachotokea. Msichana huyo kashika, anavua ndala yake na kumtisha nayo mamba. Angalia kitakachotokea. Mamba akisikia tu mlio wa lapa akakimbia, lakini nasema usijaribu kufanya hivyo ukiona mamba. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu, tukutane tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema.